Haya, asante. Mimi naitwa Engineer Kevin. Umejua leo nimeona leo sisi kama watu wa serikali leo tumechunga town vizuri sana. Tumechunga town, lakini kitu mimi nasema polisi wetu wa Kenya, nataka tufanye kazi na heshima. But kazi ambayo umefanya leo ni kazi mzuri. Lakini msiwe wananchi ambao wana maandamano, wanafanya maandamano yao. Wacha wafanye maandamano yao, wakuwe na njaa, waende kwa nyumba walale. Because sisi kama serikali tunajua William Samoei Ruto ana deliver. Na William Samoei Ruto ndio dawa ya hii nchi. Nataka niseme hivi, wale vijana wadogo wanatumika na wale watu wetu wa opposition. Mwache kutumia vijana alafu wanawao pale town. Hii mambo ya kutumia vijana baadaye wanakuja kukufa town na wewe umebaki kuna watoto wako kwa nyumba, hatutakubali. Mimi nataka niseme hapa Jacaranda, Gachagua wacha kutumia watoto wa watu. Umeona vile leo watoto wa watu wamekufa town. Na wewe ni mtoto yako ako kwa ofisi anafanya kazi, anapata pesa yake. Wewe uko kwa ofisi unafanya kazi. Hiyo ndio tulikataa, na Raila Amolo Odinga alituambia mambo ya maandamano imeisha. Wale wanaenda maandamano town, sitaki nione mtu ambaye wa Azimio anaenda maandamano town. Wache watu wa Gachagua, si hii kitu ya masikio, waende maandamano wapige risasi. Hatuwezi kubali watu wetu waende maandamano town wawawe. Na tume maandamano Kenya hii, tumefanya maandamano Kenya hii miaka yote, miaka enda miaka rudi. Hakuna faida bado tumepata. Mimi nataka niwaambie Wajaluo Kenya mzima na waomba zaidi tuingie kwa serikali ya William Samoei Ruto, ni kwa sababu hii ndio serikali ambayo tunapata nayo maendeleo. Sitaki Mjaluo saa hii akuja pigwe risasi. Sitaki Mkamba akuja pigwe risasi. Sitaki Masai akuja pigwe risasi. Sitaki Oria akuja pigwe risasi. Kikuyu ni wale ambayo wamekaa Kenya hiyo wameweka serikali. Kikuyu wametumia watu wetu huko nyuma, watu wakakufa wengi. Kama wanataka kwenda maandamano, waende maandamano wakutane na polisi. Hatuwezi kataa. Msiende maandamano. Enda maandamano, mtakutana na polisi. Mlituua, tutawafuata. Hapa Jacaranda hatutacheza Jacaranda. William Samoei Ruto na gavana wa Nairobi, wekeni leo. Leo tulikuwa town, tulikuwa na marungu. Leo tulikuwa na marungu. Na tumeprotect town. Business yangu ijaribika. Kesho tarehe 25 nataka vijana wote wa Azimio tubebe rungu, kila mtu abebe rungu. Tukue town, tuchunge town, tusaidie polisi kuchunga town.
Unachongea Mkikuyu mali yake.
Hatuwezi cheza Kenya hii ati kuna wachache wanakuja kuharibu serikali. Ati wanakaa kona fulani, ati kama kwenye serikali wanakuja kulia. Hatuwezi kubali. Lazima sisi Wakenya wote tuungane pamoja tutengeneze nchi. Lakini Rigathi Gachagua hawezi weka mtu mwingine akufe Kenya hii na tunamuona. Tutakushika. Sisi kama watu wa Azimio na watu wa William Samoei Ruto kama serikali kama sisi. Mimi ni Engineer Kevin. 2020, tarehe 25 mkijaribu kunyang'anya town, tutakuwa na marungu kubwa moja na Kenya hii. Leo tumechunga town vizuri. Hongera wale watu wa Kibera, Mathare, watu wa Embakasi.
Kabisa.
25 hiyo ni rehearsal. 25 tutakutana pale town tena.
Mali ya Mkikuyu.
Hatutaki mchezo Kenya hii. Ati Gachagua ana recruit watu wakuja waharibu biashara ya watu town. Sisi kama business community hatutaki michezo raundi. Biashara ya Mkikuyu lazima iheshimike. Biashara ya Mjaluo lazima iheshimike. Lazima respect Wajaluo, lazima respect kabila yote Kenya hii. Ndio serikali usitumike na mtu yote. Saa hii tumeona serikali imeanza kufanya uchunguzi mzuri zaidi. Tulisema William Samoei Ruto, huyu Langat a step aside ndio uchunguzi ifanywe. Ali step aside. Juu jana tuliona hiyo evidence ilianza kutembea. Ukipatikana makosa Langat, hiyo ni yako. Leo wameappoint acting deputy inspector general wa Kenya Police. Tunataka mheshimiwa rais, huyo deputy anaitwa nani? Bitok.
Anataka kujua.
Tito, Patrick Tito. Nataka huyu jamaa akwe confirm. Akwe confirmed.
Ndiye akuwe Deputy Inspector General, because evidence ambayo imeanza kutembea nchi hii, tumejua malio kesi inaenda. Hatutaki nafasi kwa mcheo yoyote ya polisi, because sasa Kenya mali iko, hatutaki lakuna kwa government. So mimi nasema hapa ya mwisho, sisi kama serikali tutasimama imara. Sisi kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto tutasimama imara. Hatutarudi nyuma, tutaenda mbele. Maandamano imeisha Kenya hii, hii maandamano inafanyika Nairobi hii, hii ni kidogo. Na hii ni hawezi, tutakilia hawezi, story itaisha. Thank you very much.
Si ilikuwa ni mimi.
Mimi.
Tunaweka sawa.
Oka. Anaitwa na Wajackoyah. Na Wajackoyah naye anampea support. Breakfast anakunywa kwa Raila, lunch anakula kwa Oburu Odinga. Yeye mwenyewe hawezi kujinunulia lunch. Na ana support Natembeya. My friend Natembeya, wewe mwenye anakusupport ni huyu huyu mtu wa bangi huyu. Na huyu mtu ako na degree hata hawezi nunua lunch. Hii degree sijui kama inaharibu akili ya watu. Breakfast anakunywa kwa Raila. Lunch anakula kwa Oburu Odinga. Alafu anaambia Natembeya atakuwa president. Na Natembeya ni Mganda kutoka hapa Uganda. Wewe enda ung'ang'ane na Museveni. Wachana na Wakenya.
Nataka mavakuli.
Wachana na Wakenya. Sisi tunajua kiongozi wa Western ni watu wawili. Moses Masika Wetangula na Mudavadi. Hao wengine hatujui. Huyo mwenye tunaambiwa sijui nakimbia sijui nani. Wewe ndio kwa kiongozi kwenu Uganda. Wewe ni foreigner, hata una ID yako inakaa kama kitabu ya 32 pages. Na unatudanganya tunataka kusimama. Na unatukana Faruk mwenye anabebea president wetu pesa. Hiyo kukosa heshima, hebu ukose heshima Uganda. Sisi hapa Kenya tumeheshimu viongozi wetu. Sisi tunaheshimu Faruk, tunaheshimu William Samoei Ruto, tunaheshimu Kithure Kindiki na Oscar Sudi tunaheshimu sana. Kwa sababu huyo mtu Raila Amolo Odinga naye usiongelee, hiyo ni mfupa. Mimi maandamano yoyote yenye naona Raila yuko, hao ni wenye wanasaliti Kenya. Hao ni watu wanafaa washikwe wawekwe ndani. Kwa sababu maandamano hii Kenya ni ya Raila. Mimi maandamano yoyote inaweza enda niangalie nyuma nione Raila yuko. Niangalie nyuma nione Mbuta Lukazu ndiye ako nyuma yangu. Mimi nitapiga mwenye naenda naye kwa maandamano mawe. Kwa sababu maandamano ni ya Raila. Mbuta Lukazu, wewe huna ruhusa ya kuita kijana yoyote hapa tikazini.
An malo saro.
Wewe si Mkenya, wewe ni Padhola.
An malo saro.
Wewe rudi Uganda.
Wasewuotho komo.
Wewe kitabu nini ID yako inakaa kama 32 pages. Wewe si Mkenya, kwa hivyo toke hapa Kenya na usiite mtu kazini yako.
Waloso acha niongee na
Kazini yako ni watoto wako na bibi yako.
Acha niongee na wachie hao.
Umejua Gachagua ndio the most corrupt person in Kenya.
Niongee na wachie mimi niende.
Bibi yake ako na kanisa. Hiyo kanisa yake sadaka unalipa na pochi la biashara. Hakuna kurifa sadaka. Alafu anakuja hapa anatuambia ati oh sijui cousin, cousin.
Ngoja kwanza. Moshi wache baadaye.
Cousin koti kubwa na koti za Moi ulichukua koti za Moi za matanga. Rudisha hizo koti. Martha Karua arudishie Raila vitenge zake. Tulikubaia vitenge sasa unavaa kama Mkongo. Rudishia sisi vitenge zetu, uende usimame na Wamunyoro wenu. Wewe hata kwa polling station yako na baba yako, kura moja tu kupata. Ulipigia nani kura? Wacheni kutupima Martha Karua. Kwanza wewe umezeeka. Raundi hii tunataka Raila kuwe na watu vijana. Raundi hii kwa debe ni Raila na Ruto. Uchague shetani moja. Chagua shetani moja kati ya Ruto na Raila. Hao ndio viongozi wa 2027. Hao watu wengine ati sijui oh kazi sijui nini nini nini. My friends, hii business community atoe kelele town. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Point number 1. Oh, Mr. William Samoei Ruto, asante sana kwa kupigia baba ya Ojwang simu. Kumbe wewe ni mzazi wa ukweli na uko na utu. Umesikia hiyo uchungu ukachukua simu upigie mzee mwenzako. Congratulations. Kuna wengine wanasikia wanasema hapa ati yo Baba Ojwang ametusaliti amechukua pesa. Mimi nataka niambie hao wenye wanasema Baba Ojwang amewasaliti. Wewe pia kufa nione kama baba yako atakataa kuchukua pesa. Kufa nione kama baba yako atakataa kuchukua pesa. My friend Ojwang ashakufa na baba yake anajua mtoto yake hawezi kufufuka. So akipewa pesa anasaidiwa kuzika mtoto. Shida iko wapi? Baba Ojwang ni mzee.
Wewe umejua mzee kitu yenye naona akiwa amekaa chini. Wewe tupande miti futi 100 huwezi ona na hiyo kitu kutoa hapa. Mnatumia akili kama helmet. Mnasema Babu Ojwang asichukue pesa. Ati Babu Ojwang amewasaliti. Mnaenda tao kuiba. My friend, sisi kama business community sasa hiyo hatutaki maandamano. Rungu rungu. Sasa hiyo hatutaki maandamano town. Biashara yangu kwanza leo imeharibika sana. Leo nimeuza mask 3 peke yake. Biashara yangu inaharibika. Sisi kama business community, biashara yetu ya mask inaharibika. Hatutaki vijana ya kwenda town. Mada nyingine nimesikia ati Mbuta Lukanzu sasa amebadilisha jina. Huyu Pepe Kale mwenye mnajua. Awilo Longomba huyu. Luambo Makiadi. Ati sasa amebadilisha jina. Ati anaitwa Makazins. Shame on you. Cousin. Mimi sijawahi ona kazini yangu anakaa kama wewe. Mimi hakuna kazini yangu mwenye amebeba simiti kilo 50 kwa mfuko. Na huyo fundi mwenye anakushoneza hizo koti. Huyo fundi huyo ni kama alikufa. Huyo fundi arudi shule. Koti inashonwa koti kubwa hata haina slate. Koti inakaa kama ya maiti. Mimi nataka kuambia Mbuta Lukanzu, Pepe Kale, Awilo Longomba, wachana na Wakenya. Wewe sasa ushapigwa marufuku, hata huwezi simama mzee wa kijiji. Huwezi simama mzee wa kijiji. Kwa hivyo wachana na Wakenya. Hii mambo sasa hii nasikia unajaribu kutishia gavana wa Mombasa. Ule ni Mswahili. Ule si Mjaluo mwenye umezoea. Ule si Mjaluo. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, raundi sisi kama Wajaluo, mimi niko na kazi rahisi sana. Kazi yangu ni kwenda kupiga kura na kurudi kwa balcony. Nikiangalia mahali Gachagua ana koti kubwa anakimbia akiingia. Sasa mimi nitakuwa naambia tu Ruto ameingia pale, ameingia pale, napigwa tear gas. Mimi raundi niko na kazi rahisi sana. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Mjaluo, msupport hii serikali ya Ruto. Hii ndio serikali ambayo inaweza serve interest yetu. Na kwa wale wenye wako serikali wanajaribu kucheza na sisi, ati bado wanaua Jaluo. Mr. William Samoei Ruto, our life is in danger. Nataka Wajaluo wote William Samoei Ruto apewe wote nini bulletproof. Tutembee na hata nikipigwa risasi sisikii. Hata nikipigwa rungu sisikii. Kwa sababu mimi ndio sahi serikali. Wajaluo ndio sahi serikali. Sisi ndio tunabeba bajeti ya Kenya, tunabeba pesa ya Kenya yote, na sisi ndio tuko na switch ya kuzima stima ya Kenya. Na sisi ndio tunasanya ushuru ya Wakikuyu. Haifai tuuliwe. Kwa hivyo William Samoei Ruto, life yetu iko mahali pabaya. Huyu Mbuta Lukanzu hana nia mzuri. Before ifike 2027, chukua Luambo Makiadi peleka Canada. Chukua Luambo Makiadi, anasema anataka kutahiri wanawake. My friend Gachagua, unataka kutahiri nani? Mimi bibi yangu unataka kutahiri, nilikwambia nitahiri bibi yangu. Wewe wachana mimi venye matako zimewachana. Mimi sitaki Gachagua uniambie tunataka kutahiri bibi yangu. Wachana na mimi. Mimi wewe.
Nataka hii point iendee Dr. William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu mtukufu wa nchi hii ya Kenya.
Utanitumia.
Nataka niseme hivi, Bwana Rais, tunajua ya kwamba kazi ambayo unafanya inazingatia masharti na sheria ya Kenya. Unafanya kazi mzuri sana, ambapo tunasema hivi, kuna wale viongozi ambao uliweka kwa serikali yako wanataka kukuharibia sifa ama wanataka kukuharibia jina. Bwana Rais, ninakuadvise, naweza kuwa advisor wako ukinichukua. Chukua yule mtu ambaye anataka kukuharibia jina, ya kwamba anataka aseme ya kwamba we ni mbaya, we ni muuaji, ama we ni sijui umefanya nini. Umtoe kwa serikali yako jinsi ambavyo ulifanya mwaka uliopita. Ulifanya mambo mzuri sana kusema ya kwamba viongozi ambao hawakusaidii unawapeleka nyumbani. Nataka hii kifo ambayo Ojwang amepitia akiwa mhusika ambaye anapatikana kwa hiyo kifo, umrudishe nyumbani, akuwe Langat, akuwe sijui Eliud, sijui what what. Nataka wote warudishe nyumbani, uchukue yule mtu ambaye atakusaidia kwa serikali yako, Bwana Rais. Kitu ya pili, kama itapatikana ya kwamba muhusika ambaye alihusika kwa hiyo kifo amejulikana, hata akuwe nani, msiseme ya kwamba amechukua bondi. Mambo ya bondi tafadhali mtoe kabisa, uachane naye Bwana Rais. Chukua huyo mtu muweke ndani, kwa sababu ukisema bondi atashika bondi hadi ya miaka 2.
Na ambaye sisi kama Wajaluo itatukera sana, itatuumiza Bwana Rais. Nasema hii kwa uchungu kwa sababu kuna watu ambao wanasema ya kwamba nikipatikana ni mimi nitashika bondi na sitaingia ndani. Waingie jela, waonje maisha ya jela. Manake wale ambao wanashikwa pia kama hawajakosa wanaenda ndani. Hawa ambao wanapatikana waende ndani na hakuna msamaha Bwana Rais. Kitu kingine ya pili, nataka ni advise the opposition leaders, all opposition leaders waingie kwa serikali. Manake mna waste time muda mwingi sana. Mnasema ya kwamba mna campaign. Tunaona kule Bwana Rigathi Gachagua anasema anataka kuwa rais. Martha Karua ndio ule anataka kuwa rais. Tunaona kule ule wa Kisii anaitwa nani huyu? Matiang'i anataka kuwa rais. Sijui nani anataka kuwa rais. Watu wa opposition hamjielewi. Acha niseme hivi nitoke. Kwa sababu kila mtu hamjakaa chini mkaelewana ya kwamba mtu fulani anataka kuwe rais. Nataka niseme hivi. Nataka ni advise Dr. Fred Matiang'i, ingia kwa serikali mapema ili tunapopatia Rais William Ruto tamu ya pili, next time ni wewe unaingia kwa serikali. Lakini Bwana Kathieta asikudanganye ukuwe opposition leader ili ukuje upoteze uungwaji mkono. Ingia kwa serikali ili next time uingie hapo ukuwe rais. Mwaka 2032 utakuwa rais. Lakini ukidanganywa ukuwe opposition leader, hatunadanganywa utapita urais. Bwana Matiang'i, wacha ni kuadvise, hautapata. Manake Rais William Ruto lazima amalize zake 10 ndiposa aweze kutia mtu mwingine mamlaka. Asante sana Bwana Spika, ni hayo tu, na hii report ifikie Bwana Rais na Fred Matiang'i. Asante sana.
Kuja nikuweke sawa. Kuja.